The way mlivyomwongelea mshikaji ni mwenye jinsia ya kike. Ni kwa nini mshikaji awe mwanamke? Na katika engo mliomzungumzia ni mwanamke ambaye mtu yupo naye kwenye mahusiano, ni bondi.
Kila napoamka najikuta kando yako, ni sala kwanza kabla ya mangaiko, nikipata wepokea hata kidogo, ingekwaje peke yangu baby. Wewe ndiye mshikaji wangu wa maisha, hii safari twende pamoja.
Unajua kila mtu anakuwaga na mshikaji wake ambaye wa karibu, anaona huyu ni mshikaji wangu. Si unajua kwamba huyu yani ride or die, yani huyu mimi ndo niko naye mwanzo mwisho, kwa huyu ni mshikaji wangu.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Ni takribani siku kama 5 tangu audio pamoja na video ya wimbo wa Mo Plus Chanya unayemtazama kupitia screen yako ya simu au ya TV. Wimbo wenyewe unakwenda kwa jina la Mshikaji. Wimbo Mo Plus Chanya ameshirikiana na Mapanchi, BMB pamoja na Justin Cookers. Sasa nipo na Mo Plus Chanya tukizungumzia wimbo huo. Brother Mo Plus Chanya, mambo vipi?
Ase fresh sana, nakwaje?
Fresh kabisa, ongera kwa kazi kali mshikaji.
Asante sana, nashukuru. Yeah.
Ni muda tangu kazi za nyuma ulizozitoa almost kama miezi 6 mpaka 7. Ukimya wa muda mrefu ulitokea wapi? Baada ya miezi 6, miezi 7 ukaona okay, ngoja niwaletee mashabiki zangu mshikaji waishi nayo, nyimbo kali, nyimbo nzuri.
Kwanza awali yote nashukuru. Hiyo kweli unaongelea sababu video ya mwisho nimetoa ilikuwa ni mwezi wa 9 ya mwaka jana. Kwa hiyo hii nyingine ndio mshikaji wangu ndio imetoka hii majuzi hapo. Tunashukuru. Ukimya ulikuwepo kwa sababu ni mipango tu na harakati za hapa na pale. Unajua majukumu ni mengi, tunahangaika kuweza kuweka mambo sawa, tusiwe tunalialia, si unaelewa? Yeah. Mpango msema ndo huo.
Idea ya mshikaji wangu ilitokea wapi? Lakini pia ndani ya mshikaji wangu umeshirikiana na wadogo zako Justin Cookers pamoja na Mapanchi na wasanii wako wengi, lakini uliona ufanye na wale. Tungependa kufahamu pia kwa nini wale.
Ni wale kwa sababu ni timu yangu ambao huwa mara nyingi tuko pamoja. Tunajikuta studio mara nyingi tuko pamoja, na tunapokuwa labda mdundo umetengenezwa tunapata ideas, tuko pamoja na tunajikuta tumeingia, kwa sababu unajua muziki is all about feelings. Kwa hiyo unajikuta na sisi tumevaa zile hisia kule, ndo kama vile mshikaji wangu ikatokea. Idea mshikaji wangu. Idea mshikaji wangu, unajua kila mtu anakuwaga na mshikaji wake ambaye wa karibu, anaona huyu ni mshikaji wangu. Si unajua kwamba huyu yani ride or die, yani huyu mimi ndo niko naye mwanzo mwisho, kwa huyu ni mshikaji wangu. Na ngoma yenyewe ukisikiza inajieleza mshikaji wangu. Si unaelewa? Kwa hiyo idea ndo ilikuja hivyo ya mshikaji wangu. Na ni Cookers alitengeneza beat. Tukawa tuko studio pale, tukawa tuwasikiza sikiza ile ala. Baada ya kusikiza ule mdundo, Mapanchi akaweka chorus, Kuka akaweka verse, na mimi nikachapa verse. Yeah, mshikaji wangu ndo ilitokea katika hali hiyo.
The way mlivyomwongelea mshikaji ni mwenye jinsia ya kike. Ni kwa nini mshikaji awe mwanamke? Na katika engo mliomzungumzia ni mwanamke ambaye mtu yupo naye kwenye mahusiano, ni bondi.
It's a love song. Yaani kwa kifupi ile ni ngoma ya mapenzi. Si ndio? It's a love song, na ndio maana umeona mtu anakuambia huyu ni mshikaji wangu, yani mshikaji wangu ndo niko naye, huyu ni mshikaji wangu. Yeah.
Kupitia mshikaji wangu, ni ujumbe gani ulitaka mashabiki wako waupate? Au Mo Plus Chanya alikuwa anatuma message gani kwa mashabiki wake?
Kubwa tu kwamba watu waga wanapendana, si unajua? Kwa hiyo yani anayempenda awe mwanae, si unaelewa? Mshikaji wake. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Yeah. Yeah man.
Tumezoea muda mwingi hapa nyuma mmekuwa mnatubless sana na nyimbo zile ambazo mnazungumzia harakati za mitaa, nyimbo ambazo ni boom bap, hip hop ile ambayo imekaza sana. Lakini sasa hivi mnatupa nyimbo fulani ambazo wanaweza wakasikiliza dada zetu, mama zetu, wazee wetu, watoto wadogo, Gen Z wote hao. Haya mapinduzi pamoja na mabadiliko mnayofanya kwenye mziki yana maana gani?
Awali ya yote nimependa ulichosema kwamba ngoma hizi sasa zinasikilizika na kila rika, si ndio? Kwa hiyo yaani katika stock ambayo mimi niko nayo, ninayo ya kila kitu, hata hizo unazozongelea zipo. Kwa hiyo nimeona tu ngoja wote wa enjoy tu. Unaelewa bana? Kwa mchongo ukawa huo. Yeah.
Tangu mwanzoni mnatengeneza Mshikaji Wangu, kuanzia kwenye audio pamoja na video, japokuwa hongereni sana, tumeona pia video kali sana, yani kila kitu kinajieleza. Ni changamoto zipi mlizipitia mpaka kazi kukamilika? Tunajua muziki unatengeneza audio mpaka unashoot video is a process, sio jambo dogo.
Ni process. Changamoto hutokea. Ni nyingi tu kwa kifupi katika utengenezaji wa mziki, kuanzia mnaanza kutengeneza mziki, mnapokuja na labda kama tunavyoenda kufanya sasa video shooting, si ndio? Changamoto za hapa na pale hutokea, kwa sababu hata kama sehemu ambayo pia tulienda hiyo location vile vile ilibidi tuweze ku approach wale jamaa, na katika kuongea nao mpaka wakatuelewa, unaelewa? Kunao vitu vya kulipwa vikalipwa, unaelewa? Baada ya hapo ndo tukaweza kushoot. Kwa hiyo changamoto huwaga ni za kawaida tu, zipo. Changamoto ziko kwa ajili tuzishinde tu. Unaelewa? Ushindi uko kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mimi changamoto siziogopagi. Na changamoto ni sehemu ya utatuzi. Yaani changamoto natakiwa tuitatue. Tukishatatua tuendelee na kazi yetu. Hivyo mzee wangu.
Tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Mara nyingi ili tutambue kuwa ngoma imekubalika kitaa au mwitikio umekuwa mkubwa ni pale tunapoona stream nyingi kwenye platform. Mfano nikiongelea platform kama ya YouTube, nimeona video inakimbilia watu 20,000 na kitu, inaenda vizuri na ina siku 5 tu. Ningependa kufahamu baada ya kutoa hii ngoma kitaa kinasemaje, mtaani wanasemaje, comment zile za mashabiki wa Mo Plus Chanya wana ujumbe gani?
Napata response nyingi ambazo ziko positive kwa watu wangu wa karibu na wengine ambao pia kuna wengine hawajatarajia, wananiambia kutoka kwa mangoma unapigaga sisi hatuje kuonaga unafanyaga za style hii, unaelewa? Kaambia mbona inawezekana tu, ni ngoma zinazowezekana na ndo kama hiyo hapo, umeelewa? Mwitikio kweli umekuwa mzuri na watu kibao, wawe ni artist, wawe ni fans, yani aina tofauti ya watu wananicheck. Wakaniambia kazi nzuri, kazi nzuri, video kali ambayo amepiga Ezra Brown kaipiga video, video kali, kideo kisafi, kazi nzuri, inasikika vizuri kwa sababu yani ni kama vile unavyosikia mwanangu, unaona? Kwa hiyo kwa kifupi kweli tunamshukuru Allah kwa hilo. Kama tumeweza tukafanya jambo afu watu wakawa wamelipokea, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Tutarajie mwendelezo wa kazi ambazo zitakuwa zina sound kama Mshikaji Wangu, au utakuwa unagusa kidogo, tunarudi kwenye boom bar, tunakuja tena tunawalegezea kidogo, tunawabembeleza. Tukutarajie kukuona katika mfumo gani au aina gani ya mziki zaidi?
Mziki ambao nitatarajiwa kuonekana ni hip hop, kwa sababu ndo mziki ambao tumechagua na ndo tunaupenda na tunafanya mziki huo na tunaishi maisha hayo. Umeelewa? Kwa hiyo mwezi ujao tu mapema tutaweka kitu kingine. Kwa sababu kwa kuelezea ukweli stock ni kubwa, iko. Yeah. Kwa hiyo kuna chupa ambazo ziko chini kama 3 hadi sasa hivi hazijatoka. Yeah. Hizo nazo zitaenda hewani kuanzia mwezi ujao tu hapo katikati. Mid month tunaweka chuma. Kwa hiyo tuna stock wa mwezi huu, mwezi ule na ya kule. Na kule kabla hazijaisha hiyo stock tutakuwa tumeshaweka stock zingine. Watu walikuwa wanasema wanatamani sana waone nikiwa nimeachia mangoma. Kama nakumbuka kusikia interview ya Akachaba o 9, alikuwa anasema kwamba Chanya atakuwa achie mangoma. Na kweli sasa mangoma ndo nimeanza kuachia kwa kweli. Watu yani watarajii kuenjoy. Sababu ngoma ziko nyingi, yani mingi sana. Yani sijui hata uwekezaji utakuwa ni wa aina gani ili hizo ngoma zote labda wewe ndugu Deco B upate kuzisikia na kuziona. It needs a lot of money.
Msanii Albert Mangwair alishawahi kusema kuwa huu mziki anaudai, lakini pia Mo Plus na wewe ni legend kwenye mziki, umekuwepo muda mrefu sana, umewekeza muda mwingi, fedha nyingi na bado mnaendelea kuwekeza. Aina ya mziki mnaofanya Ni mara chache sana ya mko kwenye matamasha, na hata kama matamasha yapo basi wasanii wa hip hop wanahesabika. Kwa sasa hivi mziki wa hip hop mnaofanya unawalipa au mnaendelea kutengeneza ile legacy kwa ajili ya vizazi vingine, pengine labda ndio vije kula matunda ya kazi ambayo mnaifanya?
Kwa namna ulivyoongea umeongea vema, mimi naona kama pia ushajijibu wewe mwenyewe, kwa sababu umeongelea kuanzia kwamba unaendelea kuwekeza, mnataka mwache legacy na iwe ni faida kwa vizazi vya baadaye, kwa sababu sisi tuna watoto, unaelewa? Kwa hiyo kama tutayala mema sisi leo, watoto wetu kesho, kesho kutwa watanufaika, unaelewa? Kwa hiyo yani uliuliza ukawa umejijibu vizuri sana, na nadhani hata mtazamaji yote akiangalia hivi ajua ya huyu bwana aliuliza hili swali na kalijibu. Yani nimeona umejijibu vizuri, kwa sababu kuna wakati hapo wa kulima, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna wanasemaga, si ndivyo? Kwa hiyo kama itakuwa wakati huu hapa bado tunaendelea kulima, I think, lakini sasa basi tuseme tuko kwenye wakati wa kupanda. Kwa hiyo mavuno yatakuja, ni swala la muda na subra ndo kila kitu. Yeah. Kiuhalisia ni swala limekaa tu kimifumo, unajua eh? Hata sio kwamba hata hapa pia hip hop haitakiwi ipige hela. Hip hop watu watakuwa wapige hela, tuwe mazimba sana. Lakini hata hii unavyoona hip hop ilivyolegalega ni michezo tu ya watu. Unaelewa? Kwamba okay, sasa hivi it's time tunataka tuwapeleke watu hao hapa. Wakae hapa, umeelewa? Kwa hiyo kwani mbwa ukitaka kumuua si unampa jina baya tu? Hivyo. Ukweli ndo huo. Wewe mwenyewe unajua. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa unapewa jina baya, watu wanaona ah, huyu hawa huni, hawa ndo hivi, hawa ndo hivi. Sio ukweli. Na ukisikiliza katika ngoma nyingi ambazo zinaelimisha sana hip hop, ndio inaelimisha mzee wangu. Hii nyingine utasikia story zile zile tu. Ah, unaona tena zingine kwanza most of them zinaimbaga vitu ambavyo wewe hata kukaa na mtoto wako ni ukisikia anachokimba unaona inakuwaje hii? Lakini ndo zinapigwa, unaelewa? Hivyo.
Mo Plus, watu wengi wanasemaga wewe ni msanii fulani ambaye kwenye kuandika mistari ya uteseki, yani unatiririka kirahisi sana, yani darasani wanasemaga unafanya mcharazo na mistari bado inatoka ni mikali, simple kuelewa na ujumbe unafika. Kwa sasa kuna kipindi hapa nyuma hip hop ya Arusha kama vile ilipoapoa kidogo, lakini sasa hivi tukicheki mitaa kumeamka, kuna wadogo zenu pia wanakuja wanafanya vizuri. Kwa sasa standard ambayo hip hop ya Arusha iko, Mo Plus Chanya unaizungumziaje?
Ah, yeah, game imechangamka, game imechangamka, game imechangamka sana. Yaani kila ukikaa hivi unamsikia ukafanya hiki, ukafanya kile. Na ndo vitu ambavyo tulipaswa viwe vinaendelea kufanyika kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri upcomings wako vizuri, wanafanya kazi zao, unawasikia, unaona yeah. Hey, machali wana deliver fresh. Mabro wapo wanadondosha vyuma na vyuma ukivisikia kweli chuma hiki hapa, si unajua? Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi naona kila mmoja afanye kazi tu. Mpango mzima ni kufanya kazi, hapana kulialia. Unamlilia nani? Tupige kazi.
Standard wanayokuja nayo machali vipi, wanapita njia sahihi au kidogo inabidi wawafuate mabraza pia wapokee ushauri zaidi, kwa sababu itafika time pia mtawakabidhi kijiti, itabidi wavae viatu vyenu?
Mimi naona watu wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kutokana na kila mtu ana upeo wake na ubunifu wa kwake, si ndio? Hatuwezi fanana wote, hatuwezi kufanana. Kama mtu anaweza akapokelewa na ubunifu wake huo huo, aendelee na ubunifu wake na ajiongeze kwenye ubunifu wake. Sio lazima tufanane kwamba huyu lazima mimi nilifanyaga hivi na huyu afanye hivi, huyu yule alifanyaga hivi, huyu afanye. No. Yesu alikuja na akasikika, aendelee kusikika. Unaelewa mfalme? Hivyo yani kwamba kila mmoja anatakiwa afanye kazi yake, na huo ndio ubunifu. Sanaa ulionayo wewe, alionayo mwingine na mwingine, lazima kuna sehemu zinapishana, viwango, vitu kama hivyo, unaelewa?
Kwa hiyo kama mtu ameweza akafanya na akasikika, kwa nini asiendelee kufanya? Afanye. Yeah.
Watu wengi wanakuaga na mitazamo kuwa mziki wa hip hop ni mziki fulani hauwezi kwenda bila battle, bila beef, bila ubabe fulani. Kwa upande wa Mo Plus Chanya, hii mitazamo ina ukweli gani? Lakini pia kama haina ukweli, watu wanaokuwepo na hiyo mitazamo wanakosea kiasi gani?
Bragging zipo kwa sababu ni unajua lazima uvimbe na kwa sababu unafanya na unaamini ni kali. Sasa kama ni kali, kwa nini siwekee maua kila wakati? Naekea maua, nanyunyizia maua kila wakati. Sasa ni kali na naamini ni kali. Yeah, afu anayetoa hivyo vitu vikali ni nani? Ndio mimi sasa. Kwa hiyo kama ni mimi, na haki ya kujivuna. Ndio. Sio ngoma zote utakuta hivyo, lakini kwenye hip hop hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Oh, ukiongelea kuhusu kwenye beef, nategemea sasa beef wenyewe iko vipi? Iko kimusic au labda watu wana visa? Unaelewa? Kwa sababu hata sio usiongelee tu kwenye hip hop, hata katika hizo ngoma nyingine pia watu wanaweza wakawa na tofauti zao. Au ni binadamu, si unajua eh? Ni binadamu. Kwa hiyo kupatikana kwa tofauti ni vitu vipo. Hata nyumbani tu mkikaa pale kuna tofauti zinatokea. Kwa hiyo swala la beef inategemea ni beef gani, kwa sababu watu wanaweza kuwa na beef ambayo wanaenda kutengeneza fedha. Kwa hiyo ikawa ni constructive beef, si ndio? Lakini unaweza kukaa kuna beef ambazo labda zina visa chokochoko ambazo za hapa na pale zisizo na kichwa wala miguu. Mimi sioni kama ni kitu cha msingi. Tuna mambo mengi ya kufanya zaidi ya beef. So hata mishikaki babu ni beef.
Ni kweli Arusha ndipo makao makuu ya hip hop Tanzania na Afrika Mashariki?
Yeah, bila shaka wewe unaiona, lakini Arusha sio leo, ni kuanzia zamani. Ila hauwezi kusema kwamba hip hop ndio kwamba imeshikiliwa hapo Arusha. Watu wanafanya, watu mbona wanafanya sehemu kwa mingine tu fresh. Anatokea mtu mkali unamsikia, unajua jamaa noma. Noma. Kwa hiyo hiyo huwa tunasema hivyo kutokana kweli kama kipindi cha nyuma kule Arusha kwanza ilikuwa huwezi kufanya hata, yani ukafanya track collab na mtu wa kuimba, yani unaonekana wewe umetuletea style gani? Umeelewa? Lakini sasa hivi watu wamekuwa, muziki unafanyika mtamu, watu wanaimba, watu wana rap. Unaelewa? Kwa hiyo hivyo yani muziki mzuri ndio kitu kinachohitajika pale.
Ni kwa nini Mo Plus ya kuwa msanii fulani ambaye ametokea kwenye reggae, R&B, aina nyingine ya muziki, lakini tukampata ndani ya hip hop?
Mo Plus kama yeye aliamua kuachia wengine hizo, yeye akachagua hip hop.
Kwa nini?
Ndicho alichopenda na ndicho anachokiishi na ndicho, yani ndio kitu ambacho kiko ndani yake.
Maisha yako
Ndio sauti iliyo juu sana ndani yake.
hip hop, ndani ya mziki wa hip hop kuna kitu gani kilikuwa cha tofauti zaidi mpaka Mo Plus Chanya akasema wale wa R&B niendeleeni huko, lakini mimi nitabaki huko?
Kwa kifupi, mimi nilipokuwa dogo nilitokea kupenda muziki wa hip hop kwa sababu nilikuwa nikifuatilia wasanii wa nje, afu naona haya ndo maisha yani, unaelewa? Haya ndo maisha. Nikajikuta nimekuwa attached na huo mchongo ambao ndo hiyo hip hop sasa tunaongea. Sawa. Kwa hiyo nikajikuta hiyo vitu vingine sio kwamba nilikuwa sisikilizi, nasikiliza, lakini mbona kila nikisikiza hapa ndo penyewe. Umeelewa? Katokea hivyo.
Mwisho kabisa tukiwa tunamaliza, kabla hujatueleza tunaipataje ngoma kwa wale watu ambao hawajaisikiliza, ningependa kufahamu ni wasanii gani ambao walimshawishi, walimmotivate Mo Plus Chanya kuingia kwenye mziki?
Wasanii ambao walini motivate mimi kuingia kwenye muziki ni wasanii wa nje. Wa nje. Kwa sababu unajua kipindi tuseme kama 90, 94, 90, 95 kule kuna ngoma nyingi, album nyingi sana zilitokaga za wasanii wengi sana. Though kuna wengine wametoaga nyuma huko, wakina LL walitoaga album nyuma huko way back. Lakini pale kuoga kuna album kali sana za moto. Kwanza hiyo era hiyo.
Unaona, unaweza ukakuja ukaibuka hivi ukakuta kuna album ya Snoopy, sijui umeibuka kuna it was nani labda nani Illmatic, sijui umeibuka. Yaani kuna album nyingi, Me Against the World nani, yani unajua ile. Kwa sasa zile albums za kipindi kile zilikuwa ni album kali sana. Mimi hadi leo nazisikiza. Na ndio huwa na enjoy, naona muziki ulipokuwaga mkali. Unaelewa? Kwa hiyo watu kama wale albums zilizotokaga katika zile era kwa kweli zilibarikiwa sana. Yaani kama vile wanasema zilikujaga na upako, yani upako wa hip hop ulikuwepo mwingi sana kule. Yeah.
Katika level yako ambayo upo, kuna madogo wengi na wasanii wengi pia wanajifunza kutoka kwako. Je, kuna msanii yoyote wa mbele ambaye ni ndoto ya Mo Plus Chanya afike ile level alipo, au katika level uliofika unaona tu Mo Plus yeye atabaki hapa na yuko hapa na vile vile pia inatosha na ujumbe unafika?
Levels ziko kibao, unaona kama level za kina Esco na unaona zile level. Zile level nani ambaye anafanya hip hop atamani level kama ile pale? Ni level. Ah bro, ni noma. Wewe si unajua yenyewe inavyokuwa. Sasa ndio level zile zinatakiwa mtu ufike. Nilikuwa nawaza labda awali ulikuwa umemaanisha labda sijui, ndio maana nimekuuliza ni umeongelea level katika engo zipi. Inaweza kuwa ukawa umewaza kwamba labda niwe na mavibunda kama Esco, naweza nisifike. Si ndio?
Tunaongelea vibunda, lakini kuna ile status, brand kubwa zaidi.
Kwa la msingi hapo tunaongelea mafanikio. Si ndio?
Kwenye hip hop tukizungumzia mafanikio tunazungumzia kitu gani?
Unajua watu wanashindwa kutofautisha kuwa na fedha na kuwa na mafanikio. Unajua wewe unaweza kuwa mafanikio yako wewe ni kuwa na hela. Na watu wengi walichonacho bobo anakuambia ni wana hela tu, lakini yani watu wengi ni maskini sana, ila walichonacho ni hela tu.
Yaani unaweza ukawa na fedha bado ukawa maskini.
Ukawa ni maskini.
Kivipi?
Kwani si unaweza ukawa hizo hizo, wewe unaweza ukawa na vibunda hapo hata ukawa hujui hata vitu vya kufanya. Kuna njia kibao ambazo sijui kwamba how can you multiply that money. Kwani hujawahi kuonaga watu wana hela lakini hawana, yani hajafanikiwa. Yaani unajua kuna mimi mafanikio yangu naweza nikawa mafanikio yangu mimi ni kukuona kile nilichokisema, Deco B pale amekisikia na ameenda nacho. Kwangu hiyo ni mafanikio makubwa sana wana. Lakini unajua hata haihitajiki hela. Watu hawataki hela mzee wangu, yani kuna point hela ifanye pia kazi. Unaweza ukawa na Jax, unaona? Ukawa na Jax lakini ikafika point sasa watu hawataki hela yako. Maybe wanahitaji kukuua tu. Ukawaonesha fedha. Hatutaki fedha.
E bana, fresh sana Mo Plus. Sasa watu ambao kuna wengine pia ndio wameona kwenye exclusive Mo Plus anaongelea wimbo wake unaokwenda kwa jina la Mshikaji. Mshikaji wangu. Ni muda sasa wa kuwaelekeza pia ngoma zinapatikana kwenye platform zipi ili pia waende wakastream na kuendelea kula mziki mzuri.
Kwa sasa hivi hiyo ngoma inapatikana katika platform zote. Yaani watu tu Mo Plus Chanya wakiingia wakiandika mshikaji wangu, wakisearch hiyo ngoma wataipata. Ngoma hiyo iko all over sasa hivi. Ya, na naona watu wanafurahia muziki huo, napenda kuambia wajiandae kufurahi zaidi hapo kama tumewatekenya. Madude anakuja.
E bwana, fresh sana. Mimi nimemaliza exclusive na kaka mkubwa Mo Plus Chanya, na kama alivyoelekeza na dude lake moja la heshima sana, kuanzia kwenye audio mpaka video, ngoma imesimama. Ngoma inakwenda kwa jina la Mshikaji Wangu. Mshikaji pia ukiita sio kabaya, iko pale YouTube pamoja na platform zingine. Hakikisha nenda kacheki nayo, alafu utarudi kwenye hii interview tuambie, je, unaonaje huo mziki, game la Chuga liko kwenye standard gani kwa sasa? E bana, Mo Plus, mimi nikukabidhi mic utufungie kipindi. Najua una freestyle nyingi sana, mistari ni mingi sana.
Fresh kwa umri nilofika mengi najua na kauka. Mimi ni Laiguana, we ni Korianga, na cheki unayotenda na minya na vungo na kupita nilipitaga, unataka kupoteza muda geto na container, njoo nikuuzie dakika. Mimi nasikilizaga zaidi kuliko navobonga, nikihudumiwa bomba mabiere mvinyo mavodka na mtip bartender. Huu ni mzigo wa yari au ni umiz bega. Mirror mirror on the wall, who the top hustler of The mo jibu wa ukombo na shega oji zangu tinga zako ziko fake paka poda natafuta loni mtoto kiuni sijatokea maisha bora uswazi kwetu mikosi mzuka ina kwere nina moyo wa iron na walk kama lion ndani ya Zion. I'm a champion plus ni Marcus Malcolm na Martin yan bahari mbuga na madin weni feki na kala utaponi cop mimi gemu mnafanya kwa fashion result nazo mimi marking scheme ndo mimi mko below chini mwalimu wako na wewe mnanijua mimi uwe ma a true leader siogopi shida nazingatia mida uwe ma mtoto wa kitaa niliyejaa baraka sinaga mashaka na naposema mimi ni mkali zaidi yako simaanishi we mwenyewe babako leta na timu yako nafanya msako pukutisha mishiko mindo buu kama nako.